Mheshimiwa Rais amejikita katika kutatua changamoto ya ajira hapa nchini. Ajira ni changamoto duniani kote, si tu Tanzania, ni duniani kote. Idadi ya watu ni kubwa kuliko hata maeneo ya kufanyia kazi. Lakini nini tafasiri ya ajira? Ajira ni shughuli yoyote unayoifanya inayokuingizia mapato ya kuendesha familia yako, wewe na familia yako. Hata kama unapiga brush na inakuingizia mapato, ni muhimu kuimarisha sekta hiyo. Mafundi, sekta hiyo. Kilimo, sekta hiyo. Wale wachache sana wapata nafasi serikalini, wale ndio wanaonekana wana ajira, ile tunaita ajira rasmi. Lakini ajira nyingine hizi ni zile sekta ambazo watu wanajishughulisha wenyewe. Nini serikali yenu imefanya kupitia Chama cha Mapinduzi? Tumepanua wigo wa uwekezaji. Wawekezaji wanaoweza kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali waje, ajenge kiwanda. Viwanda vina tabia kuchukua watu 100, 200, 1000, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa Kagera Sugar. Na ameeleza Kagera Sugar ina watumishi zaidi ya 8,000, 9, 10 huko. Na mimi nimefika kuwaona. Hakika Kagera Sugar, mkoa wa Kagera amefanya vizuri. Piga makofi kwa Kagera Sugar. Kwa hiyo wananchi, uwekezaji ndio jibu la kupunguza changamoto na makali ya kukosekana kwa ajira. Sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mneki Karimu amesema kwamba uko mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana kupata ekari 10 10 kwenye maeneo yao ili waingie kwenye kilimo na halmashauri zao ziratibu namna ya kupata mikopo kuweza kulima eneo hilo la ekari 10. Nataka niwaambie mwongozo umeshatoka na mkoani Kagera umefika. Wizara ya Kilimo, wataalamu wanakuja mkoani Kagera wiki ijayo kuanza kupita kwenye halmashauri ambayo iko tayari ili vijana kwenye maeneo hayo waanze kazi. Agizo wakuu wa wilaya, mko hapa, mkirudi nenda mfuatilie kama programu hiyo imeanza. Kama haijaanza, anza mara moja. Ita mkurugenzi wako, afisa kilimo, uliza mmepanga hiyo bloko ya vijana iko wapi? Mkuu wa wilaya kaione kama ipo. Taka tuanze hiyo programu nchi nzima kwa wakati mmoja, ili muandae vijana waende kwenye maeneo hayo. Wale ambao wako tayari kulima wapewe maeneo, wapate na hati za maeneo hayo, ili ziwasaidie hati ile kuwa ni chombo dhamana kwenye mabenki ya kupata mikopo, na ile mikopo yenu halmashauri vijana waipate. Kwa hiyo njia ya kutatua ajira ni hiyo.